Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 30 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 7 hadi ya 9. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 46 hadi ya 52. Tafakari yetu itagawanyika katika sehemu mbili, na sehemu ya kwanza inatoka katika waraka kwa Waebrania. Basi na tuianze tafakari yetu kama ifuatavyo. Somo hili kwa Waebrania kimsingi ni mwendelezo wa somo tulilolisikia Jumapili iliyopita juu ya ukuhani wa Kristo. Katika somo hilo tuliambiwa Kristo Yesu ni kuhani wetu mkuu aliyeingia katika mbingu kwa ajili yake, na huko anatolea sadaka ya upatanisho kati yetu na Mungu Baba yetu. Sasa somo hili la leo linajaribu kutuambia kwamba Kristo Yesu haifanyi kazi hiyo peke yake, bali kutoka kwa wanadamu amewateua baadhi na kuwapa ukuhani wa pekee ili waweze kufanya kazi ya wokovu wa wanadamu, kazi ya upatanisho kati ya Mungu na wanadamu pamoja nao. Basi wapendwa ndugu zangu, hawa ambao Kristo Yesu anawaita kwa namna ya pekee aweze kufanya nao kazi kwa namna ya pekee, hao Kanisa Katoliki linawatambua kwamba ndiyo maaskofu, mapadre na mashemasi. Ikumbukwe ya kwamba sisi sote tuliobatizwa ni makuhani wa Kristo pamoja na Kristo na ndani ya Kristo. Lakini hawa wanaitwa kwa namna ya pekee na kupewa ukuhani wa kipekee kwa ajili ya kuwahudumia makuhani wenzao na kuwaletea neema na baraka za kimungu. Kwa sababu hiyo, somo hili tunalolisikia leo linajaribu kutuambia ya kwamba kuhani huyu ambaye ni kuhani wa pekee anaitwa kutoka kwa wanadamu kwa namna ya pekee, anaandaliwa na Mwenyezi Mungu na anarudishwa kwa wanadamu ili akafanye kazi ya Mwenyezi Mungu kati ya wanadamu. Na hivi ndivyo Kanisa Katoliki linavyotambua na linavyofanya ili kuwapata hao makuhani tuliowataja, yaani maaskofu, mapadre na mashemasi. Ni bahati mbaya kwamba wakati mwingine watu wanaibuka tu wanajiita makuhani, wanajiita wachungaji, wanajiita mashemasi, wanajiita mapadre, wanajiita maaskofu, hawajui hata wameandaliwaje, wameibuka, wametoka wapi. Lakini kanisa linawatambua makuhani wake kwamba ni maaskofu, mashemasi na mapadre walioandaliwa hivyo na kanisa. Mungu amewaandaa taratibu kutoka ngazi ya chini hadi seminari kuu, ngazi ya juu kabisa, ngazi ya teolojia, na likiwaandaa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya Mwenyezi Mungu kati ya watu wake. Kumbe wapendwa ndugu zangu, somo linajaribu kutuambia kwamba kuhani anaitwa na Mwenyezi Mungu kwa neema yake Mwenyezi Mungu, na wala si kwa mastahili ya yule anayeitwa, si kwa sifa ya yule anayeitwa, bali kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa neema yake mtu anaitwa na kupewa hadhi hiyo ya ukuhani. Somo pia linatahadharisha kwamba huyu anayeitwa ni binadamu, na kwa sababu yeye ni binadamu anao udhaifu wote wa kibinadamu, na hivi somo linatuambia anapaswa kwa sababu hiyo kusali na kutolea sadaka kwa ajili ya dhambi zake na kwa ajili ya wale ambao amewekwa juu yao, yaani wanadamu wenzake, wale walioko chini yao. Anapaswa kutoa sadaka kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na kwa ajili ya dhambi za ndugu zake, maana yeye naye ni binadamu na ana udhaifu ule wa kibinadamu. Aidha, somo linatuambia kwamba anapaswa kuwa na sifa ya upole. Sifa hii ya upole itamsaidia ili aweze kuwaendea wale wasiojua, wanaotamani kumjua Mungu, wanamtafuta Mungu lakini hawamjui. Basi kwa sifa hii ya upole watapata kumfikia Naye lazima ajivike upole huo na kuwafundisha kwa upole wote na kuwaelewesha kwa upole wote ili wamuone Mungu kupitia yeye. Lakini pia wale wanaopotea, waliopotea, apate kuwaendea kwa upole wote na kuwasaidia kuwarudisha kwa Mwenyezi Mungu, na hivi kuifanya kazi ya Mungu ya wokovu wa ulimwengu. Basi wapendwa ndugu zangu, tukisha kuyasikia yote hayo, kuna mambo matatu muhimu kabisa tunayojifunza kutokana na somo hili. Jambo la kwanza ni kwamba kuhani ambaye ni mwanadamu anaitwa na Mwenyezi Mungu akaifanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kumbe yeye ingawa ni mwanadamu na anaishi katika dunia hii kati ya binadamu, lakini kazi yake ni ya kimbingu. Anafanya kazi ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Hivyo anapaswa kujitahidi daima kujiambatanisha, kujiunganisha kwa njia hasa ya sala na sadaka na Mwenyezi Mungu wake, ili aweze kuyajua mapenzi yake na kuyashusha kati ya watu. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, kuhani anapewa hadhi hii ya ukuhani kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala si kwa mastahili yake. Hivyo hana kitu cha kujivunia, lakini anapaswa siku zote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii aliyoipata bila kustahili, na hivi afanye kazi kwa bidii ili kuyatimiza malengo ya Mwenyezi Mungu aliyomwitia na aliyomfanya akampatia hadhi hii ya ukuhani. Mwisho, kuhani anapaswa kufanya kazi kwa upole wote, kwa unyenyekevu wote na tena kwa uvumilivu, ili awafikie watu wote, apate kulitimiza lengo la Mwenyezi Mungu la kuokoa ulimwengu wote. Katika upole na wema, watu wanamuona Mungu anayewapenda, anayewaijia, anayewasaidia. Kumbe kuhani anapaswa kujivika hayo ili apaswe apate kuwa kielelezo halisi, sura halisi ya Mungu asiyeonekana, lakini watakayemuona ndani ya huyo kuhani. Mwisho kabisa, ndugu zangu, kwa kuwa tumesikia kwamba kuhani ni binadamu kama sisi, ni dhaifu kama sisi, anahitaji sala zetu. Ni lazima tujihimu kumwombea sana kuhani wetu huyu ili aweze kutuongoza sisi makuhani wake kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hatimaye atufikishe kwa Mwenyezi Mungu tukiwa tumeokolewa. Tumsifu Yesu Kristo.